Veronica Emmanuel, ninaishi eneo la Izuga. Kwa kweli tunamshukuru mwenyekiti kwa kutuhamasisha kwa ajili ya kuja kupanda miti, kwa sababu miti inapendezesha mazingira. Mazingira bila miti haiwezi yakawa mazingira. Mazingira, miti ndio yanapendezesha mazingira. Tunashukuru kwa kweli, na sisi wenyewe tumechukua miti kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye familia zetu kwa ajili ya kukinga upepo. Nitaipata kwa sababu hii miti inanisaidia hata mimi mwenyewe kukimvuli, kusababisha hata maeneo yale napoishi kukinga upepo, unapokuja upepo.
Kwa majina naitwa Deus Katemi, ni mkazi wa Mhongoro Nyamhela, kitongoji cha Izuga. Tupo hapa kwa ajili ya kupanda miti. Hili ni zoezi ambalo limetolewa na serikali kupitia mtu binafsi. Hii yote ni kwa sababu ya kuboresha hali ya hewa ya mazingira yaliyopo hapa. Tumepanda miti kwenye eneo hili la barabara ili kuleta uoto wa asili ambao hali ya hewa ya mazingira ya huku ni jangwa, asilimia kubwa linaonekana kama jangwa. Lakini tutakapopanda miti, uwezekano wa kuwa na ile hali ya upepo ambao unastahili hata kiafya unakuwa ni mzuri zaidi. Pia uongozi umetoa miti kwa ajili ya kusaidia majumbani kwetu, ambapo tunapanda sehemu ambazo zitaweza kukinga upepo kwa sababu ya hali ya mvua na upepo mwingi unatokea, mvua nyingi, baadhi ya nyumba zinaizuliwa, lakini kukiwepo na miti inaweza ikasaidia asilimia fulani ya uwezekano wa kukinga nyumba pamoja na kuweka mazingira ambayo yana hali ya hewa.
Kwa majina naitwa Doto Christopher Kang'ombe, naishi mtaa wa Nyamela ya Izuga. Kwanza kuhusu kupokea hii miti, hili jambo tumelipokea kwa furaha sana, kwa sababu ni faida kubwa kwetu. Lakini pia lina faida nyingi kwa ajili ya mazingira, kutunza mazingira na athiri ya kijani katika mtaa wetu. Lakini pia tunawahamasisha wale ambao hawakufika waweze kufika wapate hii miti, kwa sababu ni fursa na ambao ni kitu ambacho tumekipata kama tunakichukulia kama tunu kwetu.
Naitwa Bonaventura Masanja Ndoi, ni mwenyekiti msaidizi wa nzengo hii ya Izuga. Leo ni tuna siku ya upandaji miti kwa sababu ya kubadilisha hali ya hewa, kwa sababu ya viwanda hivi vinakuwa vinatoa moshi. Miti hii itatusaidia kuzalisha hewa ya oksijeni ambayo haitaathiri sana watu. Na kwa sasa hivi tuna uendelevu wa kupanda hii miti, tunataka eneo lote hili liwe kijani. Sasa nilichokuwa naomba tu idara ambayo inahusika na miti iendelee kutuletea miti na sisi tuendelea kupanda ili mazingira tuyaweke kuwa ni mazuri zaidi, yapendeze.
Kwa kweli nafurahi kwa mradi huu wa kutuletea miti. Kwanza nashukuru viongozi wetu kwa sababu wametujali kwa eneo letu hili, kwa sababu kulikuwa jangwa, miti hakuna, lakini baada ya kutuletea miti hii tunafurahi, tutakwenda kuitunza na itatuletea faida baadaye. Kwa kweli kwenye miti yetu kuna mingine miti ya matunda, na matunda ni muhimu kwa afya ya binadamu. Alafu pili, na tushauriane tu sisi kama wanakijiji tutunze vizuri miti yetu ili baadaye ituletee manufaa.
Kila kaya lazima wapande miti kuanzia 4 na kuendelea ili kutunza mazingira yetu, na baadaye mazingira hayo yana sisi yatutunze. Ukiwa na kivuli safi utarelax kwako, miti na
Yako utapanda pembezoni mwa barabara, usisogeze barabarani wala usiibane ikamaliza kiwanja chako. Kwa hiyo iheni katikati hapo, utajenga nyumba yako, miti itabaki. Kwa hiyo miti tuipange vizuri, ka kiwanja kalivyonyoka na miti uinyooshe vizuri, kae kwenye mstari. Na wakati wa kupanda, wengine hawajui, unachana kile kiriba, unapanda mti na udongo wake tu, usipande na yale maviriba, huwa yanazuia mizizi kutembea. Sisi tumeelewana hapo?
Kikubwa kabisa tunategemea usimamizi mzuri wa yule mwenye mifugo ili miti isilishwe. Halafu kitu kingine kwenye upandaji wa miti kwenye uchochoro, usipande mti wako kwenye mpaka, kwamba mpaka ni hapa afu kapanda hapo hapo.
Ipo siku mtagombana. Acha ka nafasi kidogo, ingia kwenye kiwanja chako, ndio unapanda mti wako, kwa sababu ukipanda kwenye uchochoro, kwenye mpaka wenu mnapopakania, ile miti huwa ina mizizi, ile miti huwa ina matawi. Sasa endapo kama utapanda pale, tawi litagusa bati la mwenzako, mtaleta tena nini? Shida. Ingia ndani kidogo kwenye kiwanja chako ili upande mti, kwa sababu huo mti ni wa kwako. Hata siku ya uvunaji uvune ukiwa kwenye hali ile salama, si ndio wapendwa? Hii miti tuitunze. Hii sio zimamoto, na kweli watu mtalipa, na watu wote tuwe walinzi.